Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao, waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze, yeah, sio kukaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Ninyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.
Guys, kama kuna story umeweza kuona na story imeweza kushangaza wengi sana ni story ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuambia maGen Zs ama kuuliza maGen Zs mbona wametulia ama mbona wamepoa. Je, ni uoga wako nao ama ni nini? Waendelee ama waendelee kufanya nini? Kupigania haki yao jinsi walikuwa wanapigania haki yao. Akaweza kuwasisitiza kuwa wasipopigania haki yao wasiwahi laumu mtu. Hii ni jambo ambalo limeweza kuwawacha wengi vinywa wazi, wengi wameweza kujiuliza, je, ni nini haswa kimemfanya rais kuweza kutamka matamko kama hayo kwa wana Gen Z? Kama unavyokumbuka last time Uhuru Kenyatta aliweza kupatana na Rais William Samoei Ruto, wakajadiliana maneno mawili matatu. Baadaye tukaweza kuona baadhi ya watu kutoka Mount Kenya, baadhi ya viongozi kutoka Mount Kenya wakaingizwa kwenye serikali na kupata kupewa vyeo kama ma CS. Na ni jana tu tumeweza kuwaona wale wenye waliweza kuteuliwa na rais na waliweza kuchukuliwa na rais kutoka kwa Uhuru Kenyatta wakiapishwa hapo jana. Na ni hapo jana tu tumeweza kumwona rais akitamka matamko kama hayo na kuweza kuwaambia maGen Zs warudi barabarani, akaweza kuambia maGen Zs wapiganie haki yao. Je, ni haki gani ambayo rais alikuwa anawa urge maGen Z waweze kupigania? Hili ni swala tu ambalo limetuacha vinywa wazi ama limeweza kutuacha na maswali ambayo hayana majibu. Je, ile deal ama ile mkutano wa rais na Uhuru Kenyatta haukufaulu ama ni vipi? Ama wale ma MCS, wale ma CS ambao waliteuliwa na Uhuru, na huyo Uhuru Kenyatta na rais, je, kuna mmoja labda aliweza kurukwa ama kuna mwingine labda mwenye Ruto alichagua, mwenye rais aliyekuwa rais alikuwa ambatani naye ama ni vipi? Ama ni ile ni karata tu rais anajaribu kuchezea wana maGen Zs. Kama unavyokumbuka kwenye hiyo statement aliweza kumjumulisha msichana wake na kuweza kumwambia aungane na maGen Zs wapiganie haki yao. Hii ni haki gani ambayo rais aliyekuwa rais anajaribu kusukuma maGen Zs wapiganie? Ama ni je, anajaribu kutrick wananchi waweze kuona yuko kwa karibu na Rais Uhuru Kenyatta? Sababu wengi tumejua baada ya ule mkutano na yeye kuchagua CS wamekuwa kimoja. Tulikuwa tunatarajia ule uhusiano wao utakuwa intact, Ule uhusiano wao utakuwa uko shwari kabisa, hakutakuwa na mzozo ama kutakuwa na vurugu kabisa. Ama ni nini haswa ambacho aliyekuwa rais alikuwa anawaelezea wananchi ama alikuwa anawaelezea wana Gen Zs kulingana na maoni yako? Hebu bonyeza hapo kwenye comment section uweze kutuelezea ni nini haswa Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha kwa kuwaambia wana Gen Zs warudi wapiganie haki yao. Bila kupigania haki yao hawatawahi pata na wasiweze kumlaumu mtu yeyote kuhusu hiyo haki yao. Piga tu pale kwenye comment section na uweze kutuelezea, je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo tamko ambalo Uhuru Kenyatta, Honorable Uhuru Kenyatta alilitamka hapo jana kuhusu wana Gen Zs kupigania nini? Kupigania haki yao.